Kwa mujibu wa ibara ya 41 ibara ndogo 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais atatangazwa kuwa amechaguliwa kuwa rais iwapo tu amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 47 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais akichaguliwa, basi na mgombea mwenza wake atakuwa amechaguliwa kuwa makamu wa rais. Kwa kuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wa CCM amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yoyote, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F 8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2010 kwamba: kwanza, Mheshimiwa Kikwete Jakaya Mrisho amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji wa TBC, matokeo hayo yamekwisha tangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa,
Tunaomba tunyamaze, tutulie
ikiwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa anaongoza kwa asilimia 61.17.
ili tumalize shughuli hii.
Hebu tusikilize kwanza maelekezo.
Mheshimiwa Bilal Mohamed Gharib amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, na kinachofuata sasa ni mimi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumkabidhi mgombea aliyeshinda kiti cha urais cheti cha kuchaguliwa kwake.
Haya, mtazamaji.
CCA, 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 'cause I promise. Jakaya ndo rais wa kweli, mkombozi wa wanyonge, anayepambana dhidi ya ukimwi, masikini na njaa, rushwa. Oh, oh, oh. Jakaya ndo rais wa kweli, mkombozi wa wanyonge, anayepambana dhidi ya ukimwi, umasikini, njaa na rushwa, njaa na rushwa, yeah. Navyojua mimi Ikulu ni sehemu takatifu. Navyojua mimi Ikulu ni sehemu takatifu.
True that. Mwalimu alisema.
Chagueni viongozi bora watakaowaongoza, msichague tu kiongozi ili mradi mna shida za kanga. Angalia thamani ya kanga yake na shida zako zilingani. Yule kisha pata utajiri.